Waliokuwa kabla yetu waliyafanya mambo hayo, bimaana walianza kughurika na maisha ya dunia, lakini matokeo yake wakafikia mahala wakawa ni wenye kupata hasara. Wala taghurannakum zukhrufaha innaha darun liman la dara lah wa liman la yajuru fikrihi dhikru lmaut, na wala msiyafanye hayo mapambo ya dunia yakakudanganyeni. Kwa hakika hii dunia ni makazi ama ni nyumba ya mtu ambaye asiyekuwa na makazi, ni sehemu ya kupita tu, lakini ni sehemu ambayo mtu anadanganyika, yule ambaye akili zake na fikra zake zimesahau kifo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ibadallah, alam yatikum mawasimul khairat fadayatumuha faqad kana fina shahrun adhim, shahru al-ihsan, shahru at-tauba, shahru al-Quran, illa sirtum bisihami al-madhalimi tarmih. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu, je, haikukufikirieni misimu ya khairati mbalimbali? Je, haukutufikiria mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi wa toba, mwezi wa ihsan, mwezi wa Qur'an? Miongoni mwetu badala ya kufanya yale ambayo yaliyotakiwa yafanywe ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tumeacha. Ni kama kwamba tumechukua madongo ama tumechukua silaha tukautupilia mbali mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukapoteza wakati. Hii ni hatari kubwa, ndugu zangu Waislamu. Tunatakiwa tutumie wakati wetu vizuri kwa ajili ya kumcha Mwenyezi Mungu, kwa sababu wakati tulio nao ni mfupi sana, na upendeleo tuliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio fursa ya kutuokoa. Qala Allahu Ta'ala, man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa'alayha. Amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeyote mwenye kutenda mema anatenda kwa ajili ya nafsi yake, si kwa ajili ya mtu yoyote. Hivyo ukichezea wakati ukafanya upuuzi katika misimu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuletea miongoni mwa misimu ya khairat kama Ramadhani, Hija, Muharram na kadhalik, basi utakuwa unachezea fursa yako bure. Lakini ukitekeleza, basi utatekeleza kwa ajili ya kuinufaisha nafsi yako. Lakini pia ukifanya maovu, unafanya maovu kwa ajili ya nafsi yako, sio kwa ajili ya kumdhuru yoyote. Hivyo tuzinduke, ndugu zangu Waislamu, hakika fursa katika uhai wa mwanadamu ni kutenda yale ambayo anaweza kuyatenda katika wakati ambao unaomfikia. Intabihu ibadallah, fa inna aduwakum la yanamu ilaykum wala yatrukum fi kulli makan fahuwa ma'akum aina ma kuntum. Zindukeni enyi watukufu wa Islamu, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, enyi ndugu zangu wapendwa, kwa hakika adui yenu halali yuko na nyinyi sehemu yoyote. Tahadharini naye, ni adui aliye wazi. Adui Ibilisi yuko pamoja na sisi, adui nafsi yuko na sisi wakati wote, wakati tunapopumua, wakati tunapotembea, kila sehemu tunapokwenda. Ala fa inna silahukum wahida ala wa hiya al-i'tisam, faqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, yadullahi ma'a al-jamaa. Pia zindukeni mfahamu kwamba silaha yenu ni moja na wala sio mbili na wala si nyingine. Silaha yenu ni umoja, silaha yenu ni kushikamana, kuwa kitu kimoja katika kusukuma dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, msaada wa Mwenyezi Mungu u pamoja na wale walio pamoja.
Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqulu fi sha'ni al-i'tisam wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika hili jambo la umoja, jambo la kushikamana, amezungumzia kwa kusema shikamaneni katika dini ya Mwenyezi Mungu nyote na wala msifarikiane. Wakunu ibadallahi ikhwana la'allakum tuflihun, na kuweni iweni enyi waja wa Mwenyezi Mungu ndugu, ili mpate kufanikiwa. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alquran fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، وصلوا وسلموا على إمام المرسلين وقائد الغر المحجلين. فقد أمركم الله تعالى بالصلاة والسلام عليه في محكم كتابه العزيز الحكيم، حيث قال عز من قائل عليم: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.